Ambayo ni safi na salama.
Naam, tusalie pwani kutoka kaunti ya Kwale tuelekee Lamu. Wanawake kutoka vijiji vya Kibaoni na Witu, eneo bunge la Lamu Magharibi, wameanzisha juhudi za kupatanisha jamii za wakulima na wafugaji katika maeneo hayo. Haya yanajiri baada ya kuibuka kwa visa vya mizozo baina ya jamii za eneo hilo tangu kuanza kwa msimu wa upanzi. Wanawake hao wanafanikisha juhudi hizo baada ya kupokea mafunzo kuhusu jinsi ya kusuluhisha mizozo katika jamii.
Ya Kibaoni wanasema watoto wao hawaendi madrasa, lakini nashukuru wale wa kanisa mnaenda.
Katika eneo hili wamama huwa wanahusishwa. Mara nyingi ikitokea ni migogoro, utakuta pia wamama wanapatiwa nafasi yao ili kujieleza na kutoa ushauri wao katika kusuluhisha masala kama hiyo ya migogoro.
Mwanamke ndiye mwanzilishi wa mambo yote, mwanamke ndiye muunganishi wa familia nzima, kwa baba na watoto, kwa jirani, mama ndiye anakuwa kiongozi pale. Kusipokuwa mama kuwa na elimu ile, hakutakuwa na amani katika ile sehemu.
Mizozo mingi inayotokea mitaani, wanawake huwa wapo, wanaweza kusubirisha zile mizozo na nini, kuingilia kati mambo ya vijana hali kadhalika. Na hivi sasa wameegemea zaidi katika mambo ya mizozo ya wakulima na wafugaji, na wamefanikiwa kuweza kusuluhisha mizozo mingi.
Mtazamaji, kutoka Lamu sina la ziada, ni kusema.